Wakati vita vya pili vya dunia vinaelekea ukingoni miaka hiyo, moja ya binadamu ambao walikuwa stressed and depressed kinoma alikuwa ni huyu mwamba wa kuitwa Atam Korpi, ambaye yeye alikuwa akiishi pembezoni kabisa mwa eneo la Lapland, kaskazini mwa taifa la Finland, eneo ambalo by the time lilitikiswa vibaya na vita kati ya taifa hilo la Finland dhidi ya jeshi la Ujerumani kutokana na masuala yao mbalimbali ya kisiasa. Sasa huyu mwamba licha kuwa ni high trained field marshal, lakini pia ni komando wa zamani wa taifa la Finland, lakini kipindi hiki hakuwa anatamani tena kuingia vitani kutokana na kwamba awali alipata pigo kubwa la kuipoteza familia yake nzima. So kuanzia hapo bana, mwamba akaamua kujitenga kabisa na hizo mbanga za vita na akaanza maisha yake mapya kabisa. Sasa wakati huu pia bado pia vita vilikuwa vinaendelea pale Lapland, lakini mwamba hakuwa na tamaa tena kuingia vitani. Yeye alikuwa busy katika ishu zake za maisha yake mapya, uchimbaji madini eneo ile, na lengo lake pia lilikuwa apige mshindo ili asepe, ajikate, aende kuanza maisha yake mapya pande zingine. Sasa huku na kule bana, mwamba akapiga mshindo mnene kinoma, akutana na kibunda cha dhahabu ambacho hata yeye mwenyewe hakuwa amekitarajia, na akaona maokoto haya hapa, na mwamba akayakusanya, akajipanga kwenda town kuyaweka ubaoni ili avute okoto, asepe akaanze maisha mapya huko mbele. Lakini mind you, eneo hilo pia still bado lilikuwa vitani, na safari hii Ujerumani ilikuwa imeingia mtaani kusaka kila mwananchi wa Finland, kumshutulisha roho na nafsi, kwa sababu tu Ujerumani ilikuwa na vita na Finland kuigombea hiyo Lapland. Mind you again, mwamba pia inabidi apite katikati ya Wajerumani ili aweze kwenda kupeleka dhahabu zake kapate okoto mbele ya sepe. Lakini safari hii ya washikaji pia wanamwangalia kuona ni wewe si wewe, kwa sababu hawa ambao wana vita vikali na wana Finland. And mind you again, kama wamba atamstukia mwamba, sio tu huu mzigo, ila mwamba na madini yake kwamba ataviacha hapa, na wamba hawatoruhusu huyu mwamba habaki na roho yake kisanga, kinanda, kilanga, koma patamu hapo. Sasa bana, mwamba kupiga hatua sana kwenda mbele, wamba akawa amegundua kwa huyu mzee amebeba dufe la madini ya dhahabu, anataka kuyavusha kuyapeleka sehemu secretly ili aweze kupiga mshindo na asepe pahala. So wamba fasta wakamzunguka kila mahala, wakamshika, all eyes kwa grandpa, na kimbiaje umsala Lucifer hapo pakawa patamu kinoma. Kumbuka hawa wamba roho zao zimeshakorogwa na vita kinoma. And too bad zaidi upande wa pili hawakujua huyu mzee naye kishavurugwa vile vile kitambo tu. So wamba kifupi wakawa wameyakanyaga kwa sababu hawakujua mzee kuwa ni noma, ameyakanyaga, na mzee alijua tu kwa haye ni noma na hawa wameyakanyaga. So hawa washikaji hawajui kuwa wameyakanyaga, na mwamba anajua kabisa wameyakanyaga, kama tu atamgusa, kwa sababu akiyakanyaga na kumgusa mwamba atawakanyaga, kwa sababu ana mzigo na wanaopeleka sehemu na atakukanyaga ardhi ya town, na hawajui kwa mwamba lengo lake kukanyaga town, auze ya madini. Wao wakawa wanamsogelea, hawajui kama mwamba atawakanyaga. Sasa hilo namsogelea kumwataki tu. Yo, shughuli ikaanza hapo hapo bana, msako kawa ni msako mkali kinoma. Hawa wazee hawakujua kama huu jamani mwamba ni komando wa zamani wa Finland, kama ambavyo mwamba mapema alijua kwamba wao ni wanajeshi wa Ujerumani na lengo lao ni kugombea ardhi ya Lapland dhidi ya wana Finland. Mwamba alijua mapema kabisa, wao hawakujua kama mzee ni mwamba na lengo lake ikawa pia kuonesha umwamba. So mwamba na washikaji na huyu mwamba ikawa patamu kwenye uwanja wa vita hapa Lapland. By the way, huu ni moja ya mzigo wa moto sana sinemani right now. Sasa umeachiwa siku kadhaa tu zimepita, mzigo unaitwa Sisu. Big shout sana kwa mwamba huyu Tommy aka Koshai au Korpi au Atam Korpi ambaye ameigiza kwenye karakta hii, ameigiza vizuri sana. Watu wengi sana wamependa kile ambacho amekifanya. Ukiangalia action zake, alikuwa anapigana kiutu uzima, yani kizee, yani hakuwa anatumia nguvu za ujana, anatumia nguvu za uzee. Yani kupatia pigo ni pigo ambalo lina 100% kwa sababu ni pigo la kiveterani. Kama hujatazama huu mzigo, tafadhali sana naomba uje uniambie hujatazama kisha nikupatie, kwa sababu tuna huduma za filamu kupitia Movies Matrix pale Instagram. Mimi naitwa Rahul Khan. Unipata pia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, you name it. Natumia kama AMRAHUL_. So tafadhali sana ni follow pale kwa ajili ya kupata reviews nyingi ambazo safari hii zinakuja back to back. So kaa humu right now. Kivumbi leo kilikuwa wakati tunatazama ngoma hii ya Sisu. Next time pia na nini? Be there.